Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Qala Allah ta'ala: wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia uzima pamoja na afya kuweza kuidiriki siku hii ya leo, siku ambayo ni tukufu sana kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu siku hii kwetu sisi ni neema ambayo kaiacha Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, pia vile vile ni washukuruni ninyi wote ambao mlioielewa kwamba thamani hii ya leo na mkaona kwamba na afya tulizokuwa nazo basi lazima tuwe katika viwanja ambavyo vitukufu. Pia vile vile tushukuru fursa kama hii, fursa ambayo ni adhimu kabisa, lakini tunashukuru kwa kuipata fursa hii. Pia vile vile tuwashukuru mashehe zetu wote kwa pamoja, wale ambao wanatupenda. Pia vile vile tuwashukuru na wale ambao wamesababisha sisi kufika maeneo kama haya. Waislamu, nukta yetu ya leo ni kama aya ilivyoeleza na alivyoeleza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mada yetu ya leo itaeleza thamani ya istighfari na faida yake. Faida ya istighfari, ambayo istighfari haina sharti yoyote kama tulivyoieleza tauba. Maanake tauba tulishaieleza, tauba tulifafanua vizuri kabisa, lakini tauba huwa inaendana na istighfari. Sasa fursa hii ya leo tukakusudia kwamba kueleza faida za istighfari. Ni mambo mengi tuliyoyafanya, lakini pia vile vile lazima tuelewe kwamba tuna amana ambayo tulioachiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba Mungu mwenyewe kwa ridhaa yake kabisa kwamba hawezi akatoa adhabu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko pale. Pia vile vile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawezi kuadhibu watu Tena na hali ya kuwa wenyewe wapo wanamtaka istighfari Allah tabaraka wa taala. Hii yote ni katika neema ambazo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amezileta kwetu sisi, pia na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kaiacha neema hiyo au amana hiyo kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu katika surati Al-Anfal ameeleza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wama kana Allahu liyu'adhibahum, kwamba hakuwa Allah tabaraka wa taala ni wenye kuadhibu wao ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa anta na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fihim, yuko na wao hawa watu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam zama zile alikuwepo na maswahaba zake na watu wengine. Sasa adhabu Mwenyezi Mungu mpaka anakuwa anaogopa, anailimbikiza mpaka siku hiyo ya Kiyama, anaacha kuadhibu kwa sababu ya neema ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tizama amana iliyokuwepo ambayo ni kubwa sana kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mungu mwenyewe kwa sababu ya heshima ya Nabii Muhammadin ambayo amepata tabu Nabii Muhammadin kwa sababu ya kuleta uzuri huu tuliokuwa nao, Mungu mwenyewe mpaka adhabu anaiacha mpaka siku hiyo. Lakini sio hivyo tu, kisha akaendelea kusema Allah tabaraka wa taala, wama kana Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala muadhibahum, ni mwenye kuadhibu umati Muhammadin, wahum yastaghfiruna, na aliyekuwa wanamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Na istighfari lazima tufahamu haina sharti yoyote, ni wewe muda wowote tu ambao una nafasi basi ya kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, basi una fursa hiyo ya kuhangaikia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pamoja na hivyo utakuta watu endapo wamepewa amana kama hiyo, lakini bado tu watu wako mbali na Allah tabaraka wa taala. Upewe nini? Unataka upewe nini tena na Allah tabaraka wa taala? Pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tena kaiacha amana hiyo kwa ajili yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Tirmidhi, tukaitazame sehemu hiyo. Ana Abi Musa qala, Musa amesema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba anzala Allahu alayya amanaini li ummati, Allah tabaraka wa taala ameteremsha amana mbili kwa ajili ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amana hizo mbili kwetu sisi ummati Muhammadin ni rehma, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fa idha madhaitum, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mtakapoondoka sasa katika ulimwengu huu, huyo nani? Huyo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba taraktu, nitawaachia fihim nyinyi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-istighfara, kwamba nitawaachia kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Na ni kweli Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishaondoka. Sasa kitu ambacho kwamba ni amana kwetu sisi amekiacha ni hiyo istighfari ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Ni mambo mengi tuliyokuwa nayo ambayo mambo hayo tukishafanya basi Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya hiyo istighfari, basi Mungu analeta mambo mengi. Tizama, kwa sababu tu ya istighfari Allah tabaraka wa taala analeta mvua. Pia vile vile kwa sababu hiyo istighfari tunaeleza faida ya istighfari, manufaa yake ni mengi, lakini kwa yule ambaye atakayedumu na hiyo istighfari. Lakini ukiona si chochote, basi moja kwa moja wewe utaenda tofauti na kile alichokiacha Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, kwamba utaratibu na sharia alizokuja nazo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi tuchukue fursa hiyo na tuchukue maagizo hayo ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Basi wote tutakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutafaulu hapa duniani, kisha vile vile tutafaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wa maana hakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajaja nayo, lakini wewe wataka kuyafuata, basi fantahu, achana na mambo hayo, utakuwa ni mwenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhera. Hali tuliyokuwa nayo ni ngumu kabisa kwetu sisi, lakini hakuna kingine cha kusema zaidi ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala ili tupate faraja kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kama tunavyoona hali imekuwa ni ngumu, lakini kwa sababu ya istighfari Mungu tabaraka wa taala anaweza akabadilisha hali tuliyokuwa nayo, lakini lazima tulete istighfari. Istighfari inaleta mvua. Mwenyezi Mungu anasemaje? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kisha akasema yursili alaikum midirara, kwamba atakuletea nini? Mvua. Pia sio mvua tu, hata watoto wakiwa hali yako ndio hivyo, una matatizo, lakini kwa sababu ya istighfari basi hata watoto basi utapata, lakini udumu na istighfari. Ndio faida ya kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Yursili alaikum midirara, Mungu tabaraka wa taala analeta mvua, lakini mpaka tudumu kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Ni mengi tuliyoyafanya kumuuzi Mwenyezi Mungu, ima hata kuchelewesha mvua mpaka sasa hivi. Kuna baadhi yetu wamefanya makubwa ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mungu amejaribu kutupa mtihani, sio kutuadhibu. Manake amesema Mungu hawezi kutuadhibu, na wakati tayari sisi sote tunamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Vipi wakati sisi tunadumu kwenye msamaha alafu Allah tabaraka wa taala kisha atuadhibu? Kwa hiyo kwa hilo hawezi akatuadhibu, ila atatupa tu mtihani ili tuweze kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu kuna watu wamejisahau. Sasa kwa kujisahau kwao, kwa sababu ya sahau zao, basi watu wengine tunapata tabu kwa sababu ya watu wawili ama mmoja. Sasa kila mmoja basi afikishe ujumbe huo, kila mtu ambaye yeye ana nafasi kusema popote pale, ima kama wewe ni mheshimiwa, basi kataza maovu ambayo kwamba yanafanyika katika ulimwengu wa Allah tabaraka wa taala, ili Allah tabaraka wa taala asituletee mtihani kama huu tuliokuwa nao. Mwaka jana muda kama huu kulikuwa ni pazuri kabisa, kumependeza Dodoma hii, lakini mwaka huu tizama kulivyokuwa kumebadilika, kwamba jua limekuwa ni kali. Hivi nafikiri kuna kitu ambacho kwamba tumekifanya kizuri, ni kwamba kuna sehemu tumeteleza na kuna sehemu tumeona madhambi yanafanyika, lakini tukayatazama tu hivi. Tumeona minkari ambayo kwamba ni mingi, lakini tumeiachia. Ndio maana Allah tabaraka wa taala ameanza kuleta mitihani yake ili kila mmoja akumbuke kurudi kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Na sio msamaha tu, hata toba tulishaieleza. Kama wewe basi ulishawahi kumdhulumu mtu, basi rudi kumrejeshea kitu chake. Kama ulikosana naye, basi rudi kwa Allah tabaraka wa taala, mtake msamaha, ili Mwenyezi Mungu asituletee mtihani kwa sababu ya watu wawili ama mmoja. Hiyo ndio faida ya istighfari. Endapo tutadumu na hali kama hiyo, basi hali tuliyokuwa nayo hii basi itaondoka, kwa sababu tayari tumeshamridhisha Allah tabaraka wa taala kwa kuyafanya yale aliyoyaagiza na kuyafuata yale aliyokuja nayo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ifikie mahala kila mmoja atizame, wewe una nafasi ya kusema popote pale, basi nguvu ulizokuwa nazo na uzima uliokuwa nao, basi sema kuyakataza yale ambayo yanafanyika kwa sababu ya kuudhiwa Nabii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi kheri kubwa itapatikana katika hali tuliyokuwa nayo. Lakini sio hivyo tu, faida ya istighfari ni nyingi, lakini tutaeleza kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala atakachojalia, basi hicho basi kichukue japokuwa ni kidogo. Usitizame ni nani anachokisema, lakini kuwa wewe mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazidi kutuelekeza namna na faida ya istighfari. Hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta lazima tufahamu ya kwamba kila mmoja ili tuende wote kwa sawa. Nukta ni kwamba tunachokieleza ni faida ya istighfari.
Istighfari ina mambo makubwa na istighfari ina faida kubwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni amana ambayo kaiacha Nabii Muhammad, kawaachia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummati wake ili waweze kumtaka msamaha mpaka siku ya Kiyama. Pia sio hivyo tu, hiyo hiyo istighfari Mungu tabaraka wa taala, kwa sababu ya kuhangaika na hiyo istighfari ya kumtaka msamaha Allah, Mungu analeta mvua. Mungu kama ni watoto basi anawaleta kwa sababu ya istighfari. Pia una mambo mengi uliyokuwa nayo, lakini mtake msamaha Allah tabaraka wa taala, basi matokeo yake yatapatikana ambayo ni mazuri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akasema kwamba man lazima al-istighfara, yeyote atakayejilazimisha na kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kwamba yeyote nakratul am, wanasema nakratul am kwamba man ina maana inaingia ni watu wote, kwamba hakuna watu maalum wa kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Jambo hili man hii inatumika ni wewe mwanaume, ni wewe mwanamke, ni wewe mtoto ambao unajielewa, basi kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Endapo tu wewe mtoto umefika ile hadi ambayo ni taklifi, kwamba ya kukalifiwa kuliko ifanya ile Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ndivyo alivyoelekeza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba man lazima al-istighfara, yeyote atakayejilazimu kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atamjalia huyo mtu katika kile kitu ambacho kwamba ni kidhiki, ambacho kwamba ni cha tabu, basi makhraja, basi atajalia kwamba matokeo yake kuwa ni mazuri. Lakini mpaka udumu na istighfari, si useme leo tu. Tizama maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alivyokuja kwamba man lazima al-istighfar, sio yeyote atakayefanya tu leo kisha kesho akaacha. Sio hivyo. Man lazima al-istighfar, yeyote atakayejilazimisha na istighfari, na maana ikawa ndio uradi wake. Upo shehe, kwa nini? Kuna jambo umelikusudia, basi mtake msamaha istighfari Allah tabaraka wa taala, litakuwa jepesi. Shehe hapa ananitizama. Ni kweli una jambo lako umelikusudia, basi kaa mwelekee Allah tabaraka wa taala, mtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Likiwa limekuwa ni gumu kupatikana jambo lile, basi matokeo yake yatapatikana kuwa ni mazuri. Lakini ukakaa tu hivi kusubiri tu hivi, hapana, lazima upate tabu, lazima upate tabu na umwelekee Allah tabaraka wa taala. Umeazimia kulifanya jambo ambalo ni zuri, basi mtake msamaha Allah tabaraka wa taala, basi matokeo yake hata kama lilikuwa ni ngumu kupatikana jambo lile, basi kwa sababu ya kujilazimisha na istighfari, basi matokeo yake yatakuwa ni mazuri kabisa. Kwa maana kinyume chake, kama hujafanya hivi, jambo lile litakuwa gumu, litakuwa gumu tu mpaka endapo ukarudi kwa Allah tabaraka wa taala, basi Mungu tabaraka wa taala anaweza akalifanya kuwa jepesi. Hiyo ni istighfari aliyoielekeza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ndio faida ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Usibaki tu umepata afya alafu kisha unapoteza pumzi zako ulizojaliwa na Allah. Lazima ujue pumzi unayoitoa, ujue hiyo ndio inatoka hivyo hivyo ndio inatoka, haiwezi tena kurudi. Pumzi unaitoa leo, basi ujue hiyo ndio inaanza kutoka, haitorudi. Basi kwa fursa uliyokuwa nayo na nafasi uliyokuwa nao kabla hujashughulishwa na kitu kingine, basi jaribu kutumia nafasi hiyo. Walfaragha kabla shughulika, nafasi uliyokuwa nayo kabla hujashughulishwa na mambo mengi, basi mtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Kama masomo inakuwa ni mazito kwa wanafunzi tuliokuwa nao, basi mtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Kuna sehemu umeteleza, kuna sehemu unaangalia, si ndivyo? Kwa hiyo mtake msamaha Allah tabaraka wa taala, Mungu atafanya wepesi, sio kheri kubwa itapatikana, si ndio? Wanafunzi, kwa sisi ambao tunasoma tukiwa hatuelewi, basi tunakaa tunamtaka istighfari Allah tabaraka wa taala. Basi katika mambo tuliyokuwa nayo, katika safari kubwa ya masomo tuliyokuwa nayo, basi tutakuwa ni wenye kuyafahamu yale makusudi ambayo tuliyoyafuata huku Dodoma. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi aliyokuwa nayo, basi aweze kutumia nafasi hiyo kabla hajakosa nafasi hiyo. Kisha sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mtume anaelekeza kwamba yeyote atakayedumu na istighfari, anasema kwamba wa min kulli hammin faraja, na kwa kila huzuni aliyokuwa nayo. Kila mmoja ana huzuni aliyokuwa nayo, kuna kitu hakipati, kuna kitu amepata tabu sana, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuambia kwamba jilazimishe na istighfari. Wa min kulli hammin, na kwa kila huzuni kila mmoja aliyokuwa nayo, basi faraja, basi patatokea kwamba ni faraja. Mungu atakujibu, Mungu atakupa kila jambo ambalo kwamba unahuzunika nalo jambo hilo. Ni wengi tunakuwa na huzuni na mambo mengi, lakini sasa hatujapata ufumbuzi wake. Basi tufate maagizo ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi faraja itapatikana. Pia sio hivyo tu, warazakahu, atakuruzuku Allah tabaraka wa taala min haithu la yahtasib, kwa namna ambayo kwamba ulikuwa haudhani kwamba mimi nitakuwa hivi na hali nzuri kama hii niliyokuwa nayo, lakini mpaka ujilazimishe na istighfari, mpaka ujilazimisha na istighfari, ndio haya yote tuliyoelekeza basi yaweze kuwa ni makharaja na yaweze kuwa kwamba ni faraja katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, sasa istighfari, kuna sayyidul istighfari, kuna bwana wa istighfari. Inshallah siku tukipata nafasi basi tutakuja kueleza sayyidul istighfari na istighfari ni kufanya vipi, ni kusemaje, ila kwa uchache tu tuseme kwamba man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ghufirat dhunubu, kisha Allah tabaraka wa taala atakusamea madhambi. Ndio hivyo tu, hiyo ndio istighfar. Lakini kuna sayyidul istighfar, kama ilivyokuwa kuna sayyidul ayyam, kuna sayyidul shuhur, kuna bwana wa istighfar, pia vile vile kuna bwana wa masiku, kisha vile vile kuna bwana wa mamiezi. Sasa na hii istighfari basi kuna sayyidu, kuna bwana wao, kuna mkubwa wao. Huo ndio uchache tulioeleza istighfari, lakini Mungu akijalia kheri tukajaliwa kupata fursa kama hii, basi tutakuja kueleza sayyidul istighfar, ili kila mmoja iwe ndio uraji wake kufatana na mambo aliyokuwa nayo, ili amtake msamaha Allah tabaraka wa taala kwa zile dhiki alizokuwa nazo na kwa zile huzuni alizokuwa nazo, ili iwe ni faraja kwake yeye, ambayo haya ni maagizo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja basi atizame nafasi aliyokuwa nayo, kisha baada ya hapo basi aingie kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, basi Mungu atamtatulia haja alizokuwa nazo. Ni nyingi haja tulizokuwa nazo, lakini fuata utaratibu aliokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi faraja itapatikana na matokeo mazuri yatapatikana. Lakini ukaenda tofauti na maagizo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa ni mwenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sio hivyo tu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muda ukifika kumbusheni, kwa sababu mimi ni mwanadamu, ni mwenye kusahau. Ukisimama hapa unaona uendelee tu mpaka hata hutuba unaweza ukasahau kama ni Ijumaa leo, lakini kwa sababu ndio sehemu zetu za kusema, basi lazima tuseme. Alfursatu la tatakararu ama la tataudu. Ndio hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba akthiru min alistighfar, kithirisheni kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, fi buyutikum, katika majumba yenu. Watu wamefika nyumbani ni kuangalia tu TV, lakini wamesahau kwamba maagizo ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa anataka istighfari kwa siku mara 70. Huyo ni Nabii Muhammadin. Tizama, huyu kaisha samehewa madhambi ambayo kwamba iliyotangulia na yale ambayo kwamba bado hajaifanya, lakini alikuwa akimtaka msamaha Allah tabaraka wa taala kwa siku mara 70 ima mara 100. Sasa wewe na mimi, kwa sababu tuna mambo mengi na tumeambiwa vitu vingi ambavyo vinasababisha hata hifadhi inakuwa ni mbaya, basi zidisha zaidi ya hapo. Hawezi mtu akakwambia ni bid'a, akikwambia bid'a mwambie Mwenyezi Mungu anasemaje? Fafa'alul khair, mimi nafanya khair. Si kuna watu wanafuatilia watu wetu, ukizidisha kidogo tu tayari, hiyo bid'a, mbona Mtume alisema mara 100, alisema mara 70, mwambie fafa'alul khair.
Wafalul khair, Sheikh anikumbusha wafalul khair, kwamba mimi nafanya khairi. Sasa Mtume alisema hivyo, hii ni fursa ya Nabii Muhammad. Je, mimi ambayo ni kiumbe ambaye ni dhaifu, kiumbe ambaye nipo katika sehemu ambayo kwamba pana vitimbi vingi, kwa hiyo lazima uzidisha zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tusifanye majumba ni kwa ajili ya kuangalia tu TV, hapana. Takeni msamaha katika majumba yenu, wala mawaidukum, na katika viwanja vyenu vile ambavyo mnapumzika sehemu hizo. Haya yote ni kwa sababu ya mambo tuliyokuwa nayo, ili matokeo yake yawe ni mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea. Wa fi turqikum, na katika njiani mwenu, huku njiani mnavyotembea, basi mtakieni msamaha Allah tabaraka wa taala katika njia ambazo kwamba mnatembea, katika masoko ambayo mnauza, na katika vikao ambavyo kwamba mlivyokaa. Kwa sababu gani? Wa ainama kuntum, na sehemu yoyote ile ambayo kila mmoja atakayekuwa ana nafasi sehemu hiyo, basi ikithirisha kule kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Sheikh hapa amefika kwa ajili naye kuendelea na jambo lake. Ni mengi ya kuelezana, lakini niishie hapo. Ila huna intahaitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.